Msaada, nisaidieni mimi, nisaidieni jamani, msaada, nisaidieni,
KWANDIBA,
msaada jamani, nisaidieni jamani.
KWANDIBA,
Nahitaji msaada jamani, nisaidieni, msaada, msaada jamani, nisaidieni. Nimechoka jamani, nisaidieni, msaada jamani, nisaidieni, nahitaji msaada, msaada jamani, nisaidieni jamani.
Wewe nani?
Nimefikaje huko ndani? Usinisogelee. Sikiliza. Ongoza njia, nahitaji kutoka humu ndani.
Mimi dada yangu, tafuta njia ya kutoka.
Wewe, nani dada yako? Ningekuwa dada yako, ningeniteka na kuleta hapa. Sikiliza. Ongoza njia, nahitaji kutoka humu ndani. We kaka. We kaka. Kaka.
KWANDIBA. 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 KWANDIBA.
Inawezekanaje ukawa umetoka? Na kama umetoka, umetokea wapi?
KWANDIBA. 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 KWANDIBA.
Leo nataka uniambie ukweli, kwa nini mimi nateseka humu ndani?
Kaka, ukweli upo unaotaka wewe. Eh? Kusema kweli, mimi sihusiki na chochote kile. Leo ni siku ya tatu. Nateseka na njaa.
Kwa nini unanihukumu hivi?
Au ni mapenzi ndo yananitesa mimi? Eh? Ah, niue basi, niue!
KwaNdiba. KwaNdiba.
Niue sasa. Ah, niue.
KwaNdiba.
Niue.
KwaNdiba.
Niue. Ah, niue sasa, niue.
KwaNdiba. KwaNdiba. KwaNdiba.
Kaka, kiukweli pia nimekuhukumu. Hivi kweli haya ndio majibu ya maamuzi ya kuwa na mtu katika maisha yangu?
Samahani dada, nataka kujua umefikaje hapa. Naweza nikajua umetokea wapi, jina lako ni nani, na unaweza kuniambia kwa maamuzi gani ulichukua?
Ni stori ndefu kakaangu. Mimi naitwa Ranta, ila nilifanya maamuzi magumu sana bila hata kufikiria. Nilikubali kuwa na mwanaume pasipo kutafakari wala kufikiria chochote kile. Mwisho wa siku, ninachokikumbuka, alinifunga kwenye mti. Baada ya hapo, sikujua nini kilichoendelea. Mwisho wa siku nimejikuta niko humu ndani.
KwaNdiba.
Pole sana dada. Hata mimi historia yangu ni kama yako. Nilikuwa na mwanamke wangu, kwa tumekaa tunaongea, ghafla alikuja kijana. Nikamuuliza mwanamke wangu huyu ni nani? Akaniambia kuwa ni kaka yake. Pale ilitokea vurugu kubwa sana ambayo sikujielewa, nikajikuta niko hapa. Cha ajabu nilipokutana na wewe, ndio maana nilishtuka sana, kwa sababu mpenzi wangu alikuwa amevaa vazi kama lako. Mbona nilipokuona niliogopa, na pia nilipokuwa nimekutana na wewe nilipokukaba, moyo wangu uliniambia usimuue, huyu ni mwanamke kama mwanamke wako. Kama nikakuacha. Pia naomba unisamehe sana, aliyekuwa najua nimekukosea, naomba unisamehe sana.
Sawa kakaangu, nimekuelewa, ila naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba unisaidie kamba au kitu chochote kile ambacho naweza nikajifunga kwenye tumbo langu, kwa maana sina nguvu, pia nina njaa. Njaa pia.
Sawa, mimi nimekuelewa, usijali, pole sana.
KwaNdiba. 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 KwaNdiba.
Naomba nisaidie.
KwaNdiba. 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 KwaNdiba.